Kama kawaida unaangalia KazikaziTV, tuko maeneo ya Rosettenville hapa kwenye msiba wa ndugu yetu, umeona bwana Salim Jumanne Hussein. Si ndio hivyo? Salum Jumanne Hussein. Au sio bwana, aka Njenje, maarufu sana hapa Johannesburg. Na niko na ndugu jamaa na marafiki, umeona tumeguswa sana na msiba wake, umeona bwana. Japokuwa mwitikio hujakuwa mzuri kwenye vikao vya mwanzo, kwa hiyo tunajaribu kuita wito. Je, unaweza ukamzungumziaje marehemu ndugu yangu?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Njenje ni alikuwa binadamu kama wengine na alikuwa ndugu yetu katika kila hatua, kila pembe. Bahati nzuri au mbaya, ametangulia mbele zake.
Kwa hiyo labda ilikuwaje yani kifo chake, na una habari gani labda za msiba huu na kila kitu? Kama kiongozi nakuuliza.
Marehemu alikuwa anaumwa hapa, ameanza kuumwa akiwa hapa South Africa, amefanya vipimo vyote Hebron, Johannesburg Center, Zehili, sema maradhi akawa hajaonekana, sema alikuwa anazidi kuumwa. End of day ameamua yeye mwenyewe kusaidi kwenda zake nyumbani. Sema alipofika nyumbani amekaa almost 2 weeks, amefariki dunia. Na vile vile isitoshe ameacha familia hapa, ameacha watoto watatu na mke mmoja hapa Afrika Kusini, Johannesburg.
Hapa Afrika Kusini. Kwa hiyo je, utaratibu sasa ukoje kama nyie community au kama Watanzania ambao mlikuwa mkikaa naye karibu, je, mna malengo gani au mpango gani?
Mpango wa sisi kama sisi, wengine ni mafisi ambao hawataki kujiunga na sisi. Sio, umeelewa vizuri? Sisi kama sisi, wengine mafisi ambao hawataki kujiunga na sisi. Tumepanga tujitahidi sana tuwasafirishe familia, sababu marehemu ameondoka anaumwa na amefariki. Kwa hiyo obvious, unajua tena baba akishaondoka nyuma huku mazingira yapo sawa. Kwa hiyo sisi ndo tuna force na tuna focus tuwapeleke familia nyumbani ambao watoto watatu na mke.
Sawa sawa. Je, unawaambiaje wadau ambao walikuwa wanafahamiana naye alafu mpaka leo hawajatokea kwenye kumchangia shemeji yao au shemeji yetu kurudi nyumbani? Je, unawaambiaje?
Ndio maana kauli yangu katikati hapa niliongea, sisi ndo sisi, wengine mafisa ambao hawataki kushirikiana na sisi. Sisi ndo sisi, inabidi tu force. Na wengine ni mafisa ambao hawataki kushirikiana na sisi.
Kwa hiyo mafisi unawaambiaje sasa shirikiane?
Hawa ambao hawataki kushirikiana, hawa ambao hawataki kushirikiana na sisi katika hili. Umenielewa vizuri?
Sawa sawa kiongozi. Naona umechoka sana. Wacha nikuruhusu tusikie na wadau wengine nao wamegusa. Nashukuru sana kiongozi. Sawa. Bana, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Salmini Kiungwi.
Salmin Kiungwi, wewe najua unamfahamu marehemu. Labda unaweza kumzungumziaje?
Marehemu kwa ujumla alikuwa mtu wa watu. Sema kama wanavyojua bwana, maisha ya duniani tunapita. Kila mtu anaishi kwa muda wake. Kwa marehemu kaishi jinsi alivyoishi, muda wake umefika, basi bismillah ametangulia mbele zake, hakuna namna. Ya.
Sawa sawa. Marehemu najua hamna mtu ambaye anapenda kuondoka duniani. Na sisi ni vijana, au sio bwana, na tuko ugenini huku. Mengi tunakutana nayo. Je, unawashauri nini vijana ambao labda tujiandae vipi kama vijana? Labda kutoka, yani nataka nisikie kutoka kwa wewe kama kijana.
Kujiandaa kinamna gani labda?
Yani kwamba okay, kifo akina akigongi hodi, au sio bwana? Kwa hiyo sasa yani labda nataka nisikie tu ushauri wako wewe kwa vijana wenzetu, unawashauri vipi labda, au tuishi vipi ili tuweze kujiandaa na kesho yetu kama ikitokea?
Okay. Kwa ushauri wangu kwa vijana wenzangu kwamba hususan sisi wa Tanzania tujue kwamba huku tupo mbali na nyumbani. Kikubwa kabisa tujue tupo mbali na nyumbani, la kwanza. La pili tujue kuna malazi, kuna umauti. Kwa inabidi kiujumla tuishi kama familia sababu tupo mbali na nyumbani. Kwa hiyo inapotokea mmoja kupata matatizo au amefariki, tushirikiane kwa pamoja. Umeona bwana? Kwa bwana Njenje tumeishi naye, ila umauti wake umekuta Tanzania, na katika vikao watu kama na sita sita kwa sana labda maiti labda ipo hapa au marehemu labda hajafia hapa. Umeona, ila tusifanye hivyo, sio vizuri. Sababu jambo hili halina mwenyewe. Kuna leo, kuna kesho, kwa sababu ukashaenda Njenje hujui nani anafuata baada ya Njenje. Naweza nikaongea naye KazikaziKazi, kumbe kesho na wewe ya, au mimi naongea nawe kesho labda mimi. Kwa hiyo yani tusijiweke nyuma nyuma sana, kwa sababu jambo hili halina mwenyewe. Tupo mbali na nyumbani, tushirikiane kwenye mazuri, kwenye mabaya, kwenye majanga, Kwenye kila aina ya jambo lote lililotokea tuwe pamoja. Hilo ndio la kuzingatia.
Bwana, kama unavyomsikia ndugu yangu hapa, umeona bwana, yeye amezidi kukazia kwenye umoja zaidi, kuweza kushikana na wenzetu tuweze kujitengenezea kesho njema. Umeona bwana, leo Njenje hayupo hapa, umeona amezikwa nyumbani, lakini familia yake iko hapa Afrika Kusini, lakini tunajitahidi vyovyote itakavyowezekana, kushoto, kulia, magharibi, kaskazini, wote tuwe hapa, umeona bwana, tuweze kumsupport shemeji yetu ili aweze kurudi pamoja na watoto watatu. Kwa hiyo natoa tu rai, umeona bwana, ndani ya channel hii ya KazikaziTV, ni channel ya kizalendo kabisa inayopatikana Afrika Kusini, watu waweze kushirikiana na sisi. Umeona bwana, bado vikao vinaendelea. Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa kwanza, tumekuwa na kikao cha, ni kikao cha ngapi hichi?
Hichi kikao cha pili.
Tumekuwa na kikao cha pili, bado hela inapelea, tunahitaji pesa kwa ajili ya kumsafirisha shemeji yetu. Kwa hiyo tunatoa tu rai, umeona bwana, niko na ndugu yangu na wote ambao wamezungumza wote, lengo letu ni moja tu, shemeji yetu aweze kurudi nyumbani, aweze kwenda kuangalia jinsi gani sasa ya kujipanga, aidha atarudi au ataendelea kuwa kule, lakini kikubwa tu awe amefika kwenye mikono salama ya familia. Umeona bwana, kwa kusema hayo yote, umeona bwana, nakutakia kila laheri. Umeona bwana, endelea kufuatilia, tutaendelea kuwapa updates za nini kinachofuatia na vikao vingine ambavyo vinaendelea mpaka pesa itakapotimia. Kwa hiyo asanteni sana bana, nashukuru sana Pamoja sana.
bana, shukrani sana.
Nimekutana na ndugu yangu Matola, umeona bwana, na yuko kwenye huzuni mkubwa sana kwa kuwa Njenje alikuwa ni mtu wa watu, mtu yote alikuwa anaongea naye, anapiga naye story na kila kitu, au sio bwana? Kwa hiyo ndugu yangu, labda kwa majina unaitwa nani na unamzungumziaje Njenje?
Naitwa Tola Mavitu, natokea Bunju, Dar es Salaam. Namzungumzia ndugu yetu marehemu Njenje. Alikuwa ni mtu mmoja pisi sana na aliishi na watu vizuri. Sema yote kwa yote tunamwachia Mwenyezi Mungu, kutokana na yeye ndo kila kitu. Ya inna lillahi inna ilaihi rajiun. Ya Njenje alikuwa mtu mmoja pisi sana, tumeishi naye vizuri. Sema ndo Mwenyezi Mungu kampenda zaidi, katondolea ndugu yetu. Ya
Kama unavyosikia, umeona bwana. Je, ni kitu gani ambacho wewe unaweza ukawa unakikumbuka cha alikifanya mwanetu?
Ni vingi sana vizuri, hana baya kwa kweli. Ni vitu vingi vizuri sana amefanya kwetu sisi hapa. Hana baya kwa kweli, sio siri. Ni mtu mmoja pisi sana alikuwa. Yeah.
Unawaambiaje familia nyumbani na ndugu jamaa na washikaji ambao wanamjua hapa South Africa na wa nyumbani?
Tunawapa pole tu. Nawapa pole sana, tupo nao pamoja. Maana jambo hili limetokea tu ghafla, na unajua kifo hakina taarifa, kinakuja tu ghafla. Tunawapa pole ndugu jamaa na marafiki. Yeah.
Pamoja sana ndugu yangu. Da, pole sana shehe. Salamu alaikum.
Wa salamu rahmatullah.
Kwema kwema bwana, pole bwana.
Tushapoa alhamdulillah. Pole pia na wewe.
Tumeshapoa. Je, unamzungumziaje ndugu yetu Njenje? Ongeza kidogo sauti.
Na kwa sisi muda tulioishi nao ni mtu ambaye peace, hana maana changamoto na watu, labda ni mtu ambaye yuko busy na mambo yake in short, yani mtu wa watu. Yani mtu wa watu, yani sio mtu wa matatizo na watu. Yuko peace sana na maisha yake. Anajishughulisha vizuri. Kila mtu unayemuonyesha anashangaa, da huyu Ya ndio hivyo, sema yote kwa yote, kullu nafsin zaikatul maut. Allah kashasema kila nafsi itaonja mauti. Kwa hiyo sisi tunachomuombea tuseme tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah amjalie mwisho uliokuwa na kheri.
Sawa.
Inshallah.
Je, unamwambiaje mke wake neno moja tu? Mke wake, familia na wote waliokuwa wanamtegemea na kumpenda.
Subira, subira inahitajika. Inshallah awe na subira, maana naambiwa inna subira inda sadamatil ula, hakika subira ni katika msiba wa mwanzo. Kwa hiyo subira ndo kitakachoweka wao katika peace, yani kwa kubaliane, hakuna msiba uzoeleki, lakini ndo Allah kashakadiria kwa wakati wake. Kwa hiyo subira inahitajika.
Da, bwana, ndio hivyo majonzi ndugu yetu, tuko maskani tunaendelea kumchangia.
Na bana, ndugu zangu, haya jana mahesabu ya jana tumepata shilingi 4,000 na mia ngapi? 4,300. Leo tumefunga kwa shilingi 2,000 na mia ngapi?
300.
Na 300. Kwa hiyo mahesabu yote mpaka sasa hivi tuna hela tukopo nayo ya familia ya marehemu ni shilingi 6,600. Haijafika 7,000, 6,600 hela ilobakia. Kwa hiyo leo kidogo naona spidi jamani ilikopo ndogo ndugu zangu.
Lakini ndio hivyo, baadhi ya ndugu zetu wamesema leo kidogo Alhamisi kwa population hapa maskani watu hawajafanya biashara. Sawa, tunakubaliana, lakini kesho tujitahidi jamani. Tujitahidi ili mradi mpaka Jumamosi si tumalize hili jambo. Jumamosi kama inawezekana basi familia iondoke. Hilo la kwanza. Jambo la pili vile vile, jana nilikuwepo pale kwa familia nani ya marehemu.
Tuazimane masikio jamani, Masudi.
Wanasemaje kuna dokumenti zao nyingine hazijakamilika. Kwa hiyo tukae kabisa tujijue, wale wa mama, yule mama na watoto wake, inabidi zile pasipoti zao zigongwe. Na vile vile kuna mtoto wa mwisho yeye ndo hana kabisa kile kitabu cha kuondokea nyumbani. Kwa hiyo inabidi tumtafutie karatasi ya kuondokea. Kwa hiyo maximum mpaka hapo tukija kupiga hesabu pasipoti tatu tuna 4,500 ambazo zinatakiwa zigongwe. Tukija kuchukua ile pale karatasi ya mtoto ya kuondokea peke yake ni buku. Kwa hiyo mpaka hapo sasa hivi tushakuwa tuna begani tunadaiwa 5,500 tu katika dokumenti za wale familia marehemu. Kwa hiyo tuseme katika hela tulioipata jana na leo, tukisema tuitoe kwenye pasipoti na nani dokumenti zao tuwafanyie mpango waondoke, tunabaki na 500 tu. Kwa hiyo ndio maana nikasema jana kikao tunavyoanza tukasema vipi target yetu sisi kama sisi tutafute landi 20,000 ili mradi tumalizane matatizo yao yote. Lakini wengine wakasema 15,000, mwingine akasema 13,000. Sasa ukishasema 15,000 ukishakuja kutoa tena shilingi 5,000 na nauli yenyewe ya basi, mtoto akioshakuwa na miaka 2 analipia nauli kamili. Hiyo mkae mkijua. Kutoka hapa mpaka Zambia kichwa kimoja tu 1,300. Piga 1,300 mara 4 tunapata bei gani? 1,300 mara 4, eh? 1,300 mtu mmoja mara 4 tunapata bei gani? Tunapata 5,200. 5,200 uje kujumlisha tena 5,500 tunapata bei gani? Eh? Sasa 10,800 hapo washaishi ya Lusaka tu. Dar es Salaam bado hawajavuka. Hawajala, hawajasumbuliwa njiani. Kwa hiyo ndio maana nikasema jana, hesabu zangu za jana tuseme vipi, tutafute landi 20,000. Sasa katika 20,000 mpaka sasa hivi tuna 6,600. Tunadaiwa bei gani? Narudia tena, Video Town ni maskani kubwa. Lakini watu hapa Video Town wanafanya maskani kama maskani ndogo. Video Town ni maskani kubwa, na sheria yetu si hapa Video Town, ufie Bongo sisi tutakuchangia. Ufie Malawi sisi tutakuchangia. Kama hatujakuchangia wewe, tutamchangia mzazi wako. Mtu yoyote ambaye alokanyaga Video Town lazima achangiwe. Kwa hiyo leo ndo tumefanya hivyo, lakini tujitahidi kesho, ndugu zangu, tuonyeshe moyo kidogo. Japokuwa ndo marehemu leo washamstiri, lakini sisi ndo bado tuna jukumu kubwa lilobakia. Jana niliongea pointi moja, nilikwambieni hamna mtu sasa hivi atasema achukue hela ya unga apeleke pale kwa mtoto, kwa familia nani, familia ya marehemu. Hamna mtu yuko tayari sasa hivi akalipe kodi pale. Yaani kila maskani kwetu mtu ashindwe kulipa kodi magetoni kwake akalipe pale. Iko kitu tunaongopeana. Kwa hiyo jukumu ili hapa ni la kwetu sote. Sio eti huyu hapa huyu ana hela, huyu ana hela. Huu msiba unatuishi wa kwetu sote sisi. Kama leo nimeona mtu mwingine, mtu anakuambia sijui jana nimetoa, jana jana, ya leo ya leo. Ya leo yenyewe tunaacha hapa, kesho tunaanza tena ukurasa mwingine. Kuna mtu kaja anakwambia sijui nimeenda kuchangia sijui Iblo sijui wapi. Hiyo ya Iblo, kitabu cha Iblo na sijui kitabu chengine sijui kwa Trafontini kwa kituhusu. Sisi tunaangalia maskani kwetu. Kwa hiyo ufie wapi, ufie wapi, mradi maskani huu umekaa, sisi tutakuchangia. Kwa hiyo msiba ni wa kwetu sote. Kwa hiyo tujitahidi jamani, kesho tufanye jambo kidogo liwe vizuri. Mwenyezi Mungu atupige nguvu kidogo, hata kesho tukifunga tena 6,000, tukiwa tena 16,000 hizo siku mbili zilizobakia, tupate 20,000 jamaa, mradi waende. Target yetu tuko kikao kia siku tatu, lakini kikao kiwezi kwenda kwa siku tatu kama hivi tunasuasua. Na tukifanya masiara hapa tutaenda mpaka Jumatatu, kama tunaokota okota hivi 2,000 2,000 hivi mpaka Jumatatu sisi tutaenda. Na katika Jumatatu tutavoenda tutakuja kuumia ni sisi, kwa sababu sisi tunavochanga na pale kuna watu ambao wanalala matanga. Wale matanga hamna mtu atapeleka kule chakula isipokuwa ni sisi. Huu mchango unachonga hapa na sisi ndo tutapeleka kule chakula kwa marehemu. Sasa fikiria sasa, madada zetu, wake zetu, mashemeji zetu wamelala pale. Sisi masela tuko zetu maskani hapa.
Wale wanatusikilizia sisi. Kwa hiyo tujitahidi kesho tufike mapema jamani. Najua kesho hamna nani, msije mkasema oh kesho sijui Ijumaa au operation ni leo tu. Leo operation imeisha, kwa hiyo kesho Ijumaa tuingie tena mzigoni, tujitahidi tupige hata 5,000. Mwenye swali, mwenye majibu wote tunakaribisha. Haya, nadhani maswali hamna. Nani mwenye maswali?
Pia wanaodaiwa marehemu pia.
Haya, Kingwendu, Kingwendu njoo hapa, tujakuona Kingwendu. Kingwendu njoo. Kingwendu, Kingwendu. Kingwendu.
Waalaikum salam.
Unaniita mimi?
Dakika moja. Uliudi kwa wapi? Hebu ongea naye kwanza huyo. Katika samani bwana.
Ongea.
Nimemleta blaza.